Karibu sana katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira Bibi Harusi. Kumbuka ya kuwa bado tupo ndani ya msitu mnene katikati ya Makambako na Njombe, ambapo tunaendelea kumsaka kijana Edgar ambaye tumeshawapa taarifa wananchi ya kwamba ameweza kumteka binti Mona Lisa, mtoto wa mzee Anderson. Lakini tunaendelea kuwa na wakati mgumu kweli kweli, kila tunapojaribu kuweza kumdhibiti kijana huyu tunajikuta kwamba sisi askari tunazidi kupotea. Tunakodi mpaka majambazi kuweza kuwadhibiti vijana hawa, lakini tunajikuta tunauana wenyewe kwa wenyewe, alafu vijana hatuwati mikononi. Wakati huo tunakutana na kikosi cha mzee Kisona, kijana wa kijeshi mdogo kabisa ambaye anaendesha kikosi chake kwa akili nyingi sana, anaendelea kutuchemsha vichwa kweli kweli. Na mwisho kabisa tunaishia pale ambapo tumepewa taarifa na Kisona kwamba kuna sehemu ambako tukaende kucheki kwamba inawezekana ni eneo la tukio, nitaweza kupata mambo mengi ya kustaajabisha. Ni katika tukio ambalo bila shaka alifanya Kisona mwenyewe, na ndio tulikuwa tuko njiani sasa kuelekea huko, wakati bwana Kingarame mwenyewe, sio mimi jamani, mimi sijifananishi na Kingarame hata kidogo, lakini yeye alikuwa jasho linamtoka mpaka sehemu za siri, pressure ikipanda pressure inamshuka. Wakati safari hiyo kuelekea huko ambako Kisona bado alikuwa hajajua ni kitu gani ambacho kimewakuta wakina Ngigo. Basi hii ni sehemu ya 5, tunaendelea. Nakumbusha tu mtunzi ni Edgar Mbogo, msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. SMX App ndo wadhamini wa sehemu hii na simulizi yote iitwayo Bikira Bibi Harusi. Kwa maana hiyo ndani ya SMX App inayopatikana Play Store, ingia search SMX App, download na install application hiyo kuweza kuipata simulizi yote kabisa ndani ya application hiyo, ili usiendelee kuchelewa kupata uondo bomba kabisa kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Naam, karibu tuendelee na sehemu ya 5 msimu wa pili, Bikira ya Bibi Harusi. Naam, sasa katika hii sehemu ya 5 tuache kidogo upande wa Polina, tulio upande wa Makambako kwa mke wa Mapombeka ambaye kama nakumbuka tuliacha akiwa anapanga mipango na kijana Isaya alijitambulisha kwamba ni mchungaji, aende kudanganya pale getini akidai ya kwamba yule ni kaka yake na anahitaji kuona Mapombeka. Basi hapa ndipo tunapoanzia katika sehemu ya 5. Hao wachungaji wana moyo sana. Yaani nakatisha matembezi kwa ajili ya kunipeleka kwa mgonjwa, aliwaza mke wa Mapombeka wakati akiwa anamaliza kujiandaa kwa safari ya hospitali ya kanda ya jeshi kumuona mume wake. Yaani ingekuwa sio mjamzito nikisema kwamba ananitamani, ila ukweli ni kwamba huyu kaka ana moyo wa kipekee kabisa yani. Aliendelea kumwaga sifa kimoyomoyo huku anatoka chumbani kwake na kutokeza sebuleni na kumkuta Isaya akiwa ametulia anasinzia kwa usingizi wa jana usiku kule porini. Pole sana kaka, nimekuacha peke yako eh, alisema mke wa Mapombeka huku akiachia tabasamu pana akimtazama Isaya aliyekurupuka kutoka usingizini. Usijali dada, alisema Isaya akionekana kama ana mangamungamu ya kusinzia. Haya kaka, mimi nipo tayari, tunaweza kwenda, alisema mke wa Mapombeka aliyekuwa ameshika kikapu chenye chombo cha kubebea chakula. Safari ilianza mara moja kuelekea hospitali, wakipita hotelini kununua chakula ambacho waliona kitamfaa mgonjwa, maana muda wa kupika haukumtosha mwanamama huyu mjamzito wa mimba ya kwanza. Na baada ya hapo ikaanza safari kuelekea kituo cha daladala kwa safari ya hospitali, huku njiani wakiongea mawili matatu. Tukirudi upande wa hotelini kule Serena ndani ya mji wa Njombe, mama na baba Erasto walitembea haraka mpaka koridoni na kutizama kule kwenye chumba nambari 16, wakamwona dada mhudumu anaenda moja kwa moja na kufungua mlango wa chumba hicho na kuzama ndani. Wakatazamana na kucheka kabisa huku wakishikana mikono na kuelekea chooni. Huyu mtoto sijui amemrithi nani, alisema Erasto huku anacheka sambamba na mume wake. Lazima ajifunze utundu wa kitandani. Akapata katoto ka Anderson akakafanya ukweli, alisema Misago, na wote wakacheka tena. Tena inabidi umpe mbinu za kutoa bikira kama ulivyonifanyaga mimi, alishauri mama Erasto huku anaendelea kucheka na kugongeana mikono kwa furaha kabla hawajatengana na kuingia vioni. Dakika 5 baadaye wakakutana tena nje ya choo na kuelekea kule walikoacha wakina Anderson na mke wake. Nimeipenda sana hii safari, alisema mama Erasto akiwa anakaribia kwenye meza waliokuwa wamekaa wenzao pamoja na dereva wao.
Yaani Marasto, tukimpata Mona nitakunywa pombe mpaka nitambae, alisema Mona Lisa kwa sauti ya kilevi wakati Misago na mke wake wakiwa wanakaa kwenye viti vyao. Yaani sana, tena tunaanza pati ya kuvishana pete papa hapa, alisema Elasto na wote wakashangilia kasoro Mona peke yake. Dereva alitabasamia pembeni. Jamani, mnadhani hivi ni vitu rahisi? Aliuliza Baba Mona kwa sauti fulani hivi iliyowagutua washangiliaji wote, wakamtazama wakiwa wameacha kucheka. Yaani hamjui kuwa mtoto atakuja akiwa katika hali gani alafu mnapanga kusherehekea? Sijui kuvalishana pete? Yaani ni kama mzee huyu alijikuta ameongea tu, japo dereva alijua kila kitu, lakini yeye akatulia kumtazama mzee Anderson. Lakini Bamona, wewe si ndio ulisema kwamba unamwamini Edgar hatomfanyia kitu chochote Mona kibaya? Alisema Mona kwa sauti iliyokuwa imejaa mshangao huku akimtazama mume wake kwa macho ya mshangao kweli kweli. Ndiyo, lakini si amemteka na bado hatujui kwa nini amefanya hivyo, alisema Mona Lisa huku anachukua pombe yake na kuinywa kwa mikupuo miwili mfululizo, na huwa anafanya hivyo akiwa kuna kitu kilichomkera. Huyu Edgar ameamua kumkomoa mwanangu. Huyu Edgar ameamua kumkomoa mwanangu, alisema mke wa Misago kwa sauti ya kulalama. Kwani Edgar na Elasto waliwahi kuwa na ugomvi wowote? Aliuliza dereva, na hapo mzee Anderson akatazama kiti cha Elasto kilichokuwa wazi. Labda angetuambia, kwani yupo wapi? Aliuliza mzee Anderson, na hapo alionekana baba na mama Elasto wanatazamana kama wanaulizana kitu cha kujibu. Kweli jamani, yani toka ameondoka hapa hajarudi kabisa, alisema Mamona, huku mzee Anderson aliyekuwa anajua kuwa wazee hawa walikuwa wanajua fika kuwa mtoto wao ameshajifungia chumbani kwake na mhudumu pale hotelini. Hata kama amejifungia chumbani kwake, si unajua kuwa anajisikia huzuni sana kwa hili linalomtokea mchumba wake, alisema Erasto akijifanya kuigiza sauti ya huzuni. Da, ni kweli jamani, unajua kumwacha peke yake anaweza kujizuru. Hebu kuja nimfuate nikamlete tuwe naye karibu, alisema mzee Anderson huku akiinuka kutoka kwenye kiti chake. Aise, no maana nusu hiyo. Hebu tuacha bwana, sija katuita wambea bule. Tuje upande wa pili. Saa 2:30 usiku ndo mida ambayo makamanda wa polisi mkoa walikuwa wamefika kwenye eneo la tukio kama walivyokuwa wameelekezwa na Kisona aliyekuwa amewaletea silaha 9. Mungu wangu, wakina nani hawa? Lilimtoka swali kamanda wa polisi mkoa wa Iringa huku akikodolea miili ya vijana wawili waliokuwa wamelala pembeni ya magari mawili aina ya Land Rover 110 yenye namba za kiraia. Afande, huyu kijana unamkumbuka? Aliuliza OCFFU wa Ruvuma akimtazama RPC Ruvuma. Sura sio ngeni kabisa, ila simkumbuki nilimwona wapi, alisema RPC Ruvuma huku akizidi kukodolea macho mwili mmoja kati ya miwili ya wale marehemu. Huyu ni kijana tuliwahi kumkamata kwenye ile issue ya meno ya ndovu. Na jambazi mmoja hivi tunamtafuta sana, yule mwenye mandevu mandevu anaitwa Ngigo, alikumbusha OCFFU kutoka mkoa wa Ruvuma. Mapigo ya moyo ya Kingarame yakaongeza kasi, na mbaya zaidi RPC Ruvuma akakumbuka. Okay, nimeshamkumbuka tena, yule jamaa ana genge kubwa la wahalifu yule, alisema RPC kutoka Ruvuma. Na wakati huo askari polisi walikuwa wanaendelea kuzagaa eneo lile kwa maelezo ya mkubwa wao kama alivyoelekezwa na Kisona. Kwa hiyo ni kati ya wale tuliokuwa tunaona kule mtoni asubuhi? Aliuliza RPC Iringa. Ndio, na ametokea Songea, ila lazima madevu atakapo mara hapa. Maneno hayo ya OCFFU yalizidi kumkoroga Kingarame ambaye alikuwa anaomba asipatikane hata mtu mmoja aliye hai, maana siri inaweza kuwa hadharani. Bahati ilikuwa kwa Kingarame, maana baada ya askari polisi kuzunguka kwa muda wa nusu saa ndipo walipoikuta miili ya watu 8 ikiwa imerundikwa sehemu moja. Kitu hiki kilimpendezesha sana Kingarame, japo makamanda nao walifurahia baada ya kupunguza maadui wao ambao mpaka sasa hawakujua idadi yao. Lakini kilichomshangaza Kingarame na kumtikisa utumbo ni kuto kumuona mtu mmoja ambaye ni Bwana Ngigo, na kilichomchanganya zaidi ni kwamba silaha zilichukuliwa 11 na watu wamepatikana 9. Je, mmoja yupo wapi? Alijiuliza Kingarame, na wakati huo hakujua kama kuna mazito yanafuatia. Eti unaona tukiwasiliana na RTO Ruvuma kutafuta usajili wa magari haya ili kujua mmiliki wake? Lilikuwa ni wazo zuri kutoka kwa RPC Iringa kwenda kwa RPC Ruvuma, wazo ambalo lilimshtua sana Kingarame. Ni kweli bwana, inaweza kusaidia. Eti OC, embu kumbuka kumpigia RTO simu tukifika mjini. Nadhani tutapata mhusika mkuu wa tukio hili toka NMC mpaka huko polini, Alisema RPC pasipo kujua kuwa mhusika mwenyewe yupo karibu yake kabisa na anasikia kila kitu, na sasa alikuwa anatabasamia pembeni. Ndio afande, itatekelezwa kama ilivyoamriwa, alijibu OCFFU. Turudi kwa mchungaji Mr. Pastor Isaya. Safari ya kwenda hospitali ilichukua muda mfupi kidogo, maana mke wa Mapombeka na kijana aliyemsaidia kutoka kwa vibaka yani PC Isaya, baada ya kufika kwenye kituo cha kusubiria magari walikaa sana pasipo gari kutokea na wala kupita, na mida kama hii magari huwa ni machache sana, hasa upande huo, maana walitegemea magari yaendayo Mafinga na Nyororo. Na baada ya nusu saa ndipo walipoliona gari moja likipita huku likiwa limejaa, lakini aliweza kupata nafasi ya kusimama, ambapo kilomita 8 mbele wakashuka kwenye kituo cha station, yani Tazara, mita kama 200 hivi kutoka kwenye lango kuu la kuingilia kambini, ambapo walitumia dakika zisizozidi 5 kufika. Eleza shida yako, aliuliza mmoja wa askari wa jeshi la ulinzi kati ya wawili waliokuwa pale mlangoni. Mimi ni mke wa mmoja wa polisi walioumia kule polini, alijitambulisha mke wa Mapombeka. Na wewe ni nani na shida yako nini? Ilikuwa ni swali kwenda kwa Isaya, lakini kabla hajajibu mke wa Mapombeka akajibu, huyu ni kakaangu, ametokea Tanangozi kuja kumuona mgonjwa. Hapo yule askari akamtazama Isaya kisha akasema, sina mamlaka ya kumruhusu kuingia, labda muonane na ngazi za juu, sababu hakijatolewa kibali cha mtu yoyote kuingia kwenda kumuona mgonjwa zaidi yako wewe. Licha ya maneno hayo, askari yule aliwaruhusu waende kumuona mkuu wa ulinzi, nao wakafanya hivyo wakijieleza kama walivyofanya mwanzo pale getini, lakini jibu likawa ni lile lile kuwa sina mamlaka ya kuruhusu, ila ngoja niwasiliane na ofisa wa zamu. Ikawa hivyo hata ofisa wa zamu alipokuja na wakina Isaya kujieleza, naye akawaruhusu, lakini kwa sharti moja: hautaruhusiwa kulala ndani ya hospitali, unamuona mgonjwa kisha unaondoka. Hivyo ndivyo mke wa Mapombeka alivyofanikiwa kumuingiza adui wa mume wake hospitali pasipo kujua mpango wa Isaya juu ya mume wake mpendwa. Moja kwa moja wakaelekea hospitali na kupokelewa na dokta wa zamu. Karibu shemeji, bila shaka wewe ni mke wa Koplo Mapombeka, alisema yule dokta aliyeonyesha kuwa amepewa maagizo ya kuwa mama huyu atakuja usiku ule kwa ajili ya kulala. Ndio mimi shemeji, nimekuja na kakaangu, anakuja kumuona shemeji yake. Haikuwa kazi ngumu kwa mke wa Mapombeka kumweleza dokta huyu ambaye hakuwa na mamlaka ya kumzuia Isaya kumuona mgonjwa. Hakuwa na tatizo shemeji, unaweza kwenda kumuona mgonjwa, ila bado hajafumbua macho japo vidole vinacheza, alisema yule dokta, na wakina Isaya akaelekea moja kwa moja kwenye special ward iliyolazwa wale askari wa jeshi la polisi walioshambuliwa kule polini. Ndani ya ile ward Isaya aliweza kuona ilikuwa tulivu sana, huku wagonjwa wote wakiwa katika hali tulivu, madilipo yananing'inia pembeni ya vitanda vyao yakichuliza maji taratibu kupitia kwenye mirija miembamba kwenda kwenye miili yao, ikitumika sindano zilizodungwa kwenye mikono yao iliyokuwa inachezesha vidole kila baada ya sekunde kadhaa. Hapo Isaya akamtazama mke wa Mapombeka aliyeenda moja kwa moja kwenye kitanda cha mume wake na kumtazama usoni kwa dakika kadhaa, kisha akageuka na kumtazama Isaya. Kaka, ungekaa hapo, alisema mke wa Mapombeka huku akionyesha kitanda cha pembeni ya kitanda cha Mapombeka ambacho hakukuwa na mtu, na ndicho kitanda alicholalia dada huyu usiku uliopita. Kwa maana hiyo na leo atalalia hicho hicho. Asante dada, ila inaonyesha watafumbua macho muda sio mrefu, alisema Isaya huku anakaa kwenye kitanda na mkono wake mmoja akijipapasa kwenye mfuko wake wa koti la suti, akagusa bomba la sindano na kichupa cha sumu alichokabidhiwa na bosi wake, yani SSP Manase Kingarame. Nitashukuru kwa kweli, yani hao majambazi ni watu wabaya sana, alisema mke wa Mapombeka kwa sauti ya kinyonge sana. Hapo yakafuata maongezi ya hapa na pale, huku Isaya akisubiri mke wa Mapombeka ampe nafasi kidogo tu ya yeye kufanya yake. Basi turudi bwana, tukafanya ushushushu kule Ushilawadu pande za hoteli ya Serena. Ilikuwa hivi, atakuwa amejifungia chumbani kwake, si unajua kuwa anasikia huzuni sana kwa ajili ya yaliyomkuta mchumba wake, alisema Mama Erasto akijifanya kuingiza sauti ya huzuni. Da, ni kweli jamani, unajua kumwacha peke yake anaweza kujizuru. Hebu ngoja nimfuate nikamlete tuwe naye karibu, alisema mzee Anderson huku anainuka kutoka kwenye kiti chake, lakini bwana Misago akamdaka mkono. Tulia bwana Anderson, haina haja ya kuhangaika, atakuja tu, alisema Misago yani baba Erasto, huku akijua fika kuwa mwanae kule chumbani alikuwa na yule dada mhudumu. Baba Mona Lisa akajikalisha kwenye kiti kama mzigo kutokana na ulevi. Ni kama alitaka kuinuka tena, lakini ni kama alivurugwa na ujio wa polisi mmoja mwenye nyota mabegani mwake alionekana akikatiza eneo lile na kuingia moja kwa moja kwenye jengo kubwa la hoteli. Ah, yule sio polisi wa Songea yule, alisema Anderson baada ya kushindwa kumtambua OCD wa Njombe ambaye alielekea moja kwa moja mapokezi na kuweka oda ya vyumba 6 vya makamanda wenzake wa polisi kutokea Songea na Iringa. Nusu saa baadaye wakamwona dada mhudumu akirudi kwenye kiti chake na dakika chache baadaye akafuatia Erasto. Wakina Barasto wakahisi kuwa mchongo ule wanaujua wao tu, kumbe kati yao ni Mama Mona Lisa pekee ndiye alikuwa hajui lolote. Vipi Erasto, naona umepumzika kidogo? Aliuliza baba Erasto huku anatabasamu, na Erasto hakujibu kitu zaidi, alitabasamu tu na kuagiza pombe nyingine. Ungekula kwanza bwana Erasto, maana hivi vitu vinahitaji nguvu, alisema Anderson. Na hapo wapo walioshtuka na wapo waliochukulia kawaida kuwa pombe inahitaji nguvu. Naam, mida hii ndio mida ambayo Kisona na wenzake walikuwa wanamkabidhi Ngigo kwenye ofisi ya Military Police, yani MP. Awe na changamsho mara kwa mara, aliagiza Kisona wakati anataka kuondoka. Vipi afande, hauendi kuwatazama wagonjwa ili tujue wanaendeleaje? Aliuliza Katembo, na hapo Kisona akawa kama amekumbushwa jambo. Oh, afu ni kweli Katembo. Hebu tuende tukaone wale wagonjwa alafu tukapumzike, naamini Edgar atakuwa sehemu salama kabisa, alisema Kisona akiwa ameshakaa kwenye kiti chake, yani ndani ya gari. Na hapo mzee Mbogo aligeuza gari na kuelekea kwenye hospitali ya kanda mle mle ndani ya kambi kubwa ya kijeshi. Haya sasa, Edgar na Mona Lisa mida hii nao walikuwa pembeni kidogo ya eneo la wakulima, ni kama mita 200, wakitazama mianga ya moto iliyokuwa inatokea eneo lile ambalo walitamani kwenda kuomba msaada wa chakula, maana ukiachilia baridi iliyokuwa inawachamanda, pili wawili hawa hawakuonja kitu kutoka asubuhi. Ni kama kuna watu wameongezeka pale. Mbona kama kule naona kama kuna mioto mingi sana alafu kuna watu wanapita pita, alisema Edgar huku Mona Lisa akiwa nyuma yake wamechuchumaa wakitazama kule mbele. Alafu nasikia harufu nzuri ya vyakula, alisema Mona Lisa huku tumbo lake likiunguruma kwa njaa. Ukweli ni kwamba baada ya kuwakimbia polisi walifanikiwa kuwachenga na kutafuta sehemu ya kupumzika, huku Mona Lisa akipitwa na usingizi ambao haukudumu muda mrefu baada ya kuamshwa na njaa kali mida ya saa 1. Na ndipo alipoamua kutafuta chakula na kuhangaika kwa muda mrefu bila mafanikio, lakini mwisho wake wakaikuta barabara ile walioitumia jana usiku na kupata wazo la kwenda kwa wakulima kutafuta chakula. Mona, wale ni polisi, si unaona hata nguo alizovaa? Alisema Edgar huku akivua mkanda wa SMG kutoka begani mwake na kumpa Mona Lisa. Ya nini sasa? Aliuliza Mona Lisa huku akipokea ile SMG, yani sabu mashine gani? Nisubiri, naenda kuletea chakula, alisema Edgar ambaye ungemsikiliza ungezani anatania. Sasa mbona iache bunduki? Aliuliza Mona Lisa kwa mshangao kweli kweli. Haina kazi, nitatumia hii pale itakapobidi. Hili lilikuwa ni jibu la Edgar ambaye alikuwa anafunga kiwambo cha kuzuia sauti kwenye bastola aliyowapora akina Mike kule hotelini. Kisha akajipapasa kiunoni na kugusa kisu chake, ni kile alichokichukua kwa wawindaji haramu. Kisha akajinua na kutaka kuondoka. Mona Lisa akamshika mkono kama kumzuia Edgar. Akageuza shingo na kumtazama Mona Lisa ambaye macho yake yalionyesha kuwa ana uhitaji wa kuwa na Edgar. Edi, uwe makini na urudi salama, alisema Mona Lisa kwa sauti fulani tulivu iliyojaa uhitaji wa mtu huyu kuwa salama. Edgar akatabasamu kidogo kisha akasogeza mdomo wake kwenye shavu la Mona Lisa na kumlamba busu laini. Lazima nirudi ili nikuletee chakula, ila usiondoke hapa, alisema Edgar, na Mona Lisa akaitikia kwa kichwa, lakini ni kama machozi yalishaanza kumlengalenga. Huku Edgar akiinuka na kuelekea kwenye kambi la muda la polisi kwenda kufuata chakula, na wakati huo huo wakauona msafara mdogo wa magari unaelekea mjini. Edgar alisimama kidogo kuyatazama magari yale, ambapo mpaka alipopotelea upande wa mjini yalikuwa ni magari 6 mchanganyiko, yani Land Rover 110, matatu na Toyota Land Cruiser 3 yakiwa na askari kama wawili kila gari. Edgar akatazama kule alikokusudia kuelekea, akaona bado pilika pilika zinaendelea, lakini hakukuwa na muonekano wa kuwepo walinzi, hivyo akaanza kutembea kwa tahadhari akizungukia upande wa nyuma wa eneo la polisi ambako ndiko kulikuwa kuna nyasi nyingi sana, akimwacha Mona Lisa kwenye kichaka akimsindikiza kwa macho mpaka alipotokomea kwenye kichaka na giza nene. Mona Lisa akiwa amechuchumaa huku ameshikilia SMG akitazama kushoto na kulia, kote kulikuwa na vichaka na giza, hivyo akatulia kimya kabisa, macho akiyaelekeza kule kambi ya muda ya polisi.
Turudi upande mwingine ya kwamba baada ya maongezi mawili matatu kupeana moyo na kuondoana wasiwasi juu ya mgonjwa, huku Isaya akipiga mahesabu ya namna ya kumuondoa mle ndani mke wa Mapombeka ili afanye kazi yake aliyotumwa na Kingarame. Dada, nadhani ungeenda kumueleza dokta ya kuwa nataka nimwage maana ninataka kuondoka, alisema Isaya kwa sauti ambayo ilionyesha kuwa amechoka sana, akimalizia na moyo wa uchovu. Ni kweli kaka, acha nikamwite ili umwage ukapumzike, alisema mke wa Mapombeka huku akiwa anainuka kutoka kwenye kitanda alichokuwa amekaa jirani kabisa na kijana mpole mwenye moyo wa binadamu Isaya, ambaye amejitolea kuja hospitali kumtazama mume wake. Isaya alimtazama mke wa Mapombeka aliyetembea taratibu huko tumbo likiwa limetangulia mbele akielekea kwenye mlango wa kutokea nje ya ile wadi. Isaya akaingiza mkono ndani ya mfuko wa koti la suti yake huku macho yake yakiwa mlangoni yanatazama mke wa Mapombeka aliyekuwa amepotelea nje ya wadi ile. Yaani ile anapotea tu, Isaya aliinuka kutoka pale alipokuwa amekaa huku mkono wake ukiibuliwa kutoka mfukoni na bomba la sindano na kichupa kidogo cha dawa. Hapo haraka sana akachana kile kipakiti cha bomba la sindano lililoambatanishwa na sindano yenyewe, akiziunganisha na kuchoma kwenye kile kifuniko cha chupa, kisha akanyonya ile dawa yote iliyokuwa ndani ya kile kichupa, kisha akaikamata dripu na kusogeza sindano ili achome. Lakini kabla hajachoma, vipi, naona matibabu yanaendelea. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyomshtua sana Isaya, ambaye alishituka waziwazi na kutazama ilikotokea sauti ile, yani kwenye mlango wa kuingilia mle wadini. Naam, macho yalikutana uso kwa uso na kijana mdogo wa umri aliyevalia mavazi ya kijeshi na cheo cha ukanari kikionekana mabegani mwake. Huyu alikuwa ni Kanari Joseph Kisona, mtu mbaya ambaye aliingia hapa dakika chache zilizopita akiwa na wenzake, yani Baba Edgar, Kopro Katembo na askari wake wanne wa jeshi la ulinzi. Nisubiri hapa nikamwone mara moja alafu tuondoke zetu, alisema Kisona huku akiweka bunduki kwenye siti ya nyuma kutoka kwenye gari, kisha akaelekea kwenye mlango wa kuingilia kwa jengo la hospitali ambalo usiku huu hapakuwa na watu wengi. Kwa kifupi, mahala pale palikuwa tulivu kweli kweli. Oh, Afande Kisona, naona umekuja kuwatazama wagonjwa wako, alisema dokta wa zamu ambaye wakati huo alikuwa anatokea kwenye ile jengo. Ndio bwana, si unajua kuwa hao ni watu muhimu sana kwetu ili kuja kupata ushahidi, alisema Kisona wakiwa wamesimama na yule daktari. Tena kuna mtu mwingine amekuja kuwatembelea wagonjwa, alisema dokta, na hapo nywele za utosini za Kisona zikasimama ghafla. Watu gani hao? Aliuliza Kisona kwa sauti ya mashaka, na dokta akaeleza kama alivyoelezwa. Zaidi alieleza ya kuwa kijana mstaarabu hivi amevalia suti nzuri tu, lakini maelezo hayo hayakumfanya Kisona aondoke na mashaka. Okay dokta, wacha nikaone mara moja kisha niende Njombe nikapumzike, alisema Kisona huku anaanza kutembea kuelekea ndani ya jengo la hospitali akimwacha dokta anaelekea anakokujua yeye. Lakini Kisona hakufika mbali, akamwona mwanamke mjamzito akija usawa wake. Samani kaka, umeona daktari hapo nje? Aliulizwa na dada huyu baada ya kusalimiana na Kisona. Yupo hapo nje, vipi, unahitaji msaada? Aliuliza Kisona kama vile alitaka kufahamu kitu kwa dada huyu. Kakangu anataka kuaga ili akapumzike, alisema yule dada huku anaanza kutembea kuelekea nje. Hapo Kisona hakusubiri kuambiwa mara mbili, ni kama akili ilimtuma kuwahi kule ndani walikolazwa majeruhi askari. Na ndipo alipomkuta Isaya anataka kuchoma sindano kwenye drip ya Mapombeka. Vipi, naona matibabu yanaendelea. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyomshtua sana Isaya, ambaye alishtuka waziwazi na kutazama ilikotokea ile sauti, yani kwenye mlango wa kuingia mle wodini. Naam, na macho yalikutana uso kwa uso na kijana mmoja mdogo kwa umri aliyekuwa amevalia mavazi ya jeshi na cheo cha kanari kikionekana mabegani mwake, na Isaya alishamtambua kijana kuwa ni Kanari Kisona. Hapo akajua mchezo ulishaungua. Akatazama kushoto na kulia, hakuona pa kutokea zaidi ya pale aliposimama Kisona, ambaye alishaona wasiwasi wa kijana huyu aliyeutilia mashaka ujio wake, na ukweli hakuwa dokta hospitali, sababu waganga wa zamu huwa katika mavazi ya kijeshi. Kisona akamtazama Isaya huku anatabasamu akijua kuwa ameshampata. Lakini mara ghafla akamwona anakuja mbio mbio na bomba la sindano mkononi, akainua tayari kumdunga, lakini kama aliwahi kumshika mkono unaweza kupata picha kilichotokea. Maana kamanda huyu alinesa kidogo kama anaangukia nyuma na kumfanya Isaya apitishe sindano hewani, huku akipokea ngome moja nzito iliyotua shavuni mwake na kumpeleka kwenye ukingo wa fremu ya mlango, huku akiongezwa teke la nguvu kwenye chemba ya moyo iliyomrudisha ndani ya wadi. Akafika kujibwaga chini kama kifurushi, huku ile sindano ikimtoka mkononi na kusambaa mpaka uvunguni mwa kitanda kimojawapo cha wagonjwa.
Ile Isaya anainuka haraka haraka akakutana na teke la usoni lilokuwa limevishwa buti la jeshi lililomrudisha chini na kujibamiza kisogo. Isaya alihisi kama kitu kizunguzungu fulani, na wakati hajakaa sawa Kisona alimdaka na kumbamiza kwa nguvu na kumkandamiza ukutani pale. Nani amekutuma? Aliuliza Kisona kwa sauti ya chini iliyojaa hasira, lakini Isaya hakujibu kitu zaidi. Alijitahidi kujipapatua kutoka kwenye mikono ya Kisona. Isaya akawaza haraka haraka na kufikiria kuwa endapo atamtandika ngumi moja Kisona anaweza kumwachia naye akapata nafasi ya kuondoka mara pale ambapo kwa sasa alipaona padogo. Ni kama Isaya alikuwa anahesabu, maana alitulia kidogo kisha akarusha ngumi moja nzito kuelekea shavuni mwa Kisona. Lakini kama vile Kisona alijua anachokiwaza Isaya, maana alimwachia Isaya na kukinga ile ngumi, ila kitendo bila kuchelewa Kisona akaachia ngumi moja matata iliyotua katikati ya kifua na tumbo. Akaona ngumi ya pili ikishuka pale pale, akaweka kiganja cha mkono yake, na ngumi ya tatu ikatua juu ya viganja vya mikono yake, yani pale pale alipozuia na kumtekenya vidole na chembe ya moyo, akajikuta anagugumia mwenyewe kwa maumivu makali aliyoyapata. Kilichofuata hapo ni mvua ya ngumi, mfano wake ni sindano ya cherehani. Ngumi mfululizo zilitua kifuani mwa Isaya ambaye alijihisi anakosa nguvu. Isaya alitamani kusema kitu kwa Kisona na kujikuta hata pumzi zinashindwa kumtoka. Mwisho akapata wazo, alinyosha mkono mmoja juu akiomba po, lakini jibu alilolipata hata yeye hakutegemea. Najua amekutuma Kingarame, hauna faida kwangu. Hapo Kisona aliyasema hayo huku akikamata kichwa cha kijana huyu na kukipeleka upande wa kushoto kwa nguvu. Ikasikika sauti kama milio ya kijiti kikavu kikivunjika, kisha Isaya akatulia huku ametumbua macho, uhai umeuacha mwili. Na Kisona akakimbilia mlangoni na kumtazama kama mke Mapombeka anakuja, maana hakutaka ajue kama kuna tukio kama lile lilitokea. Hakuona kitu, na hapo Kisona akamsachi Isaya na kumkuta na kitambulisho cha polisi, akakisoma na kukirudisha mfukoni mwa Isaya, kisha akarudi tena mlangoni. Safari hii akaona Dr. Wazam na mke Mapombeka wanakuja kule alikokuwepo yeye, yani wodini. Kisona akarudi kwenye mwili wa Isaya na kushika miguu ya Isaya, alafu akaukokota mwili wa kijana huyu na kuweka kwenye uvungu wa kitanda cha mwisho kabisa. Kaka dokta huyu hapa. Ilisikika sauti ya mke wa Mapombeka ikishindwa kumalizia kauli yake baada ya kuona kaka yake hayupo. Oh, shemeji, bwana Isaya ameona unachelewa na yeye ameamua kuondoka, kuna sehemu anawahi kidogo, alisema Kisona ambaye alishajua alichokifanya. Oh, sawa, lakini ameondoka mapema sababu dokta mwenyewe ni huyu hapa, alisema mke wa Mapombeka, huku wote wawili wakimtazama dokta kwa zamu aliyekuwa anasogelea kitanda kimoja cha pembeni ya kile alichokuwa amelala Mapombeka. Afande, hii chupa umekuja nayo? Aliuliza dokta huku anachukua chupa ndogo ya dawa kitandani. Hapana, kwa nini chupa ya nini? Aliuliza Kisona akitaka kupata uhakika wa ile chupa. Hii ni Black Mamba Snake Venom, yani sumu ya nyoka. Sijui imekuja vipi humu ndani, alisema dokta kwa sauti iliyojaa wasiwasi na kumshangaza sana mke wa Mapombeka. Tukirudi kwa Mkari na mbabe wao, yani Edgar, alitembea kwa umakini sana na kwenda kujibanza nyuma ya kichaka fulani hivi karibu kiasi na hii kambi ya polisi. Akatulia na kutazama shughuli za pale huku akitafuta sehemu inayotokea harufu ya chakula. Hakika sehemu hii haikuwa na ulinzi, maana askari wote walionekana wakitembea hovyo hovyo, wengine wakizunguka moto na kupunguza baridi, huku wengine wakinywa pombe ya ulanzi waliokuwa wameitoa kwa wakulima. Edgar akaendelea kutazama na kupanga jinsi ya kuingia sehemu ambayo jiko lilikuwepo. Wakati anapanga hayo, mara akamwona askari wa polisi mmoja anasogelea kichakani kujisaidia. Ni mmoja kati ya wale waliokuwa wanaota moto huku wanakunywa ulanzi. Edgar akamvizia yule askari ambaye SMG yake ilikuwa mgongoni, lakini ile anamkaribia ni kama yule askari alichezwa na machale, akageuka na kumtazama Edgar. Aligeuka na kumtazama Edgar aliyekuwa anakuja pale aliposimama kwa mwendo wa kunyemelea, na moja kwa moja ni kama yule askari aligundua kuwa Edgar hakuwa mtu mzuri kwake kwa jinsi alivyokuwa anamnyemelea, hivyo akaikamata bunduki yake iliyokuwa mgongoni kwa lengo la kuileta mbele ili amshambulie, lakini ghafla akamwona Edgar akimjia kwa kasi ya ajabu na kumchapa ngumi ya shingo chini ya kisogo. Hapo hapo yule askari akatulia na kulegea, huku Edgar akimdaka ili asianguke kwa fujo, wakasikia wenzake.
Na baada ya hapo Edgar akamvuta kichakani yule askari mlevi na kumvua nguo zote za kipolisi na kuzivaa mwenyewe. Halafu akachukua kamba na viatu vyake na kumfunga yule jamaa huku akimziba mdomo kwa kutumia nguo za ndani za yule askari pamoja na soksi za yule askari. Alipohakikisha amevaa vizuri zile nguo za polisi, Edgar akajitoa pale kichakani akiwa amebeba SMG ya yule askari aliyekuwa amezimia kule kichakani. Akaanza kusaka sehemu waliokuwa wanapikia chakula, ambapo kutokana na udogo wa kambi ya muda alitumia muda mfupi sana kuipata sehemu ile. We vipi, bado jana tu? Aliuliza mtu aliyeonekana kuwa ni mpishi wao. Ndio, nilipitiwa na usingizi, alijibu Edgar ambaye alikuwa ameshusha kofia yake mpaka usawa wa macho. Licha ya hivyo ingekuwa ni vigumu kumtambua kwa usiku ule na ule mchanganyiko wa askari kutoka Iringa na Songea pamoja na Njombe. Wewe endelea na usingizi tu, utalala na njaa na kesho asubuhi tunamkia porini, alisema yule askari mpishi huku anafungua boksi na kutoa mabakuli fulani hivi ya kona nne ya bati mawili, na moja akaweka wali akimiminia maharage juu yake na nyingine akaweka nyama na mchuzi wake. Hizi mestini uzitunze, ndio zitakuwa vyombo vyako vya kulia kila siku, alisema yule polisi mpishi. Na hapo Edgar akageuka na kutaka kuondoka. We askari, hebu subiri, alisema yule askari mpishi mwenye sauti ya kibabe. Na hapo Edgar akasimama akihisi kuwa mambo yamevurugika, akawa kama anapiga mahesabu ya kuchomoka na kile chakula kwenye bakuli za chuma wenyewe wanaita mestini. Mbona naacha chai, itakusaidia na hii baridi, alisema yule polisi mpishi huku anapekua pekua kwenye box akitafuta kitu ambacho Edgar alihisi kuwa ni kikombe ambacho alikikosa. Mwisho yule askari akamgeukia Edgar aliyemzania kuwa ni askari kweli. Sikia PC, na kuazima hii chupa ya chai ni afande OCFFU. Irudishe mapema sana kabla wakuu hawajafika, alisema yule askari mpishi huku akiwa anachukua chupa ya chai na kuijaza chai, kisha akampatia Edgar ambaye alishika anavyojua yeye, maana aliunganisha na mshikio wa ile mestini moja. Asante sana, alisema Edgar huku anataka kuondoka, lakini yule mpishi akamzuia tena. Chukua na huu mkate, utakusaidia porini kesho, alisema yule askari mpishi huku anampatia Edgar mfuko wa mkate. Kwa kweli Edgar alishukuru sana, maana kazi yake ilikuwa rahisi sana. Kisha akaondoka zake kuelekea upande wa mahema ya kulala askari. Kazi iliyofuatia hapo ilikuwa ni zaidi ya baraa. Akikuta SMG imewekwa vibaya, alikuwa anavua magazine na kuondoka nayo. Alichukua tano tu, akishindwa kubeba nyingi kutokana na mizigo mingi aliyokuwa nayo. Baada ya kuona amelizika na mzigo aliyokuwa nao, alirudi pale kichakani alipomwacha yule askari aliyemfunga na kamba na kubadili nguo zake, kisha akaondoka zake akimwachia SMG bila magazine na nguo zake pembeni na kutokomea kichakani upande alikotokea mwanzo, yani kule alikomwacha Mona Lisa. Wakati huo SSP Kingarame ambaye hakuondoka na wenzake ndio alikuwa anaondoka eneo hili la kambi ya muda. Hakutaka kuongozana na wenzake kutokana na mambo aliyohitaji kuyafanya usiku huu, ukiachilia kwenda kumfuata Isaya aliyempa kazi ya kuangamiza polisi majeruhi, yani wakina Mapombika. Pia kuna maelekezo alitakiwa ayatoe kwa Boso kule Songea, maana yale maelekezo ya kutafuta wamiliki wa magari yaliyotumiwa na wakina Ngigo yalimchanganya sana Kingarame, ambaye alijua endapo bwana Kanjubai atakamatwa na kubinywa kidogo tu lazima ataongea hata yasiyotakiwa kuongelewa, maana Wahindi ni watu waoga kweli kweli. Kitu cha mwisho ambacho Kingarame hakujua kimekaaje ni kuto kumuona Ngigo kati ya wale marehemu. Watakuwa wamemchukua au? Alijiuliza King, huku Okororo akiwa pembeni yake anakanyaga mafuta. Vipi Erasto, naona umeshapumzika kidogo, aliuliza baba Erasto huku anatabasamu, na Erasto hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu tu na kuagiza pombe nyingine. Ungekula kwanza bwana Erasto, maana hivi vitu vinahitaji nguvu, alisema Anderson, na hapo wote walishtuka na wapo waliochukulia kawaida kuwa pombe inahitaji nguvu. Misago na mke wake wakatazamana ni kama walikuwa wanaulizana, amegundua au? Kisha wanandoa hawa wakamtazama kijana wao ambaye ndio kwanza walimuona anamtazama dada mhudumu, kisha wanakonyezana. Hapo haraka wakamtazama mzee Anderson na Mona Lisa wakizani atakuwa anamuona kijana wao kwa kitu alichokuwa anakifanya, lakini ndio kwanza alikuwa anainua glasi ya pombe na kuiweka mdomoni. Hapo ni kama wawili hawa walishusha pumzi za hofu. Wakati huo wakaona makamanda wa polisi wanaingia pale hotelini na kuelekea ndani kabisa ya jengo la hoteli. Ni kama namuona rafiki wa Songea, alisema mzee Anderson, huku wote wakitazama kule hotelini.
Nadhani jambo limeshakuwa kubwa sana, maana wale wote wanaonekana na vioo vikubwa sana, alisema dereva Bwana Anderson. Ngoja niwahi nikaulize jinsi mambo yanavyoenda huko porini, alisema Anderson huku anainuka. Hapana bosi, ungesubiri watoke nje, nadhani watakuja kula chakula muda sio mrefu, alisema dereva wa Anderson huku anamzuia bosi wake ambaye alikuwa mpole akiunga mkono ushauri wa dereva wake. Hii ni Black Mamba Snake Venom, yani ni sumu ya nyoka na sijui imekujaje humu ndani, alisema dokta kwa sauti iliyojaa wasiwasi na kumshangaza mke wa Mapombeka. Na hapo Kisona akamtazama mke wa Mapombeka. Eti shemeji, unasema huyo jamaa uliyekuja naye una mahusiano naye gani? Lilikuwa ni swali lililotoka kwa Kisona likitumia sauti ya kawaida tu. Ni kaka yangu, ametoka Tanangozi kuja kumwona mume wangu, alisema mke wa Mapombeka kwa sauti iliyoonyesha dalili fulani vya mashaka, kana kwamba inawezekana vipi ile sumu aje nayo yule kaka Isaya. Anafanya kazi gani? Aliuliza Kisona akiwa amemkazia macho mke wa Mapombeka. Mchungaji, ni mchungaji na tena kesho anaenda Mbeya kwenye semina, alijibu mke wa Mapombeka ambaye sasa alianza kuona mashaka waliokuwa nayo wale makamanda wa jeshi, hasa Kisona. Kwa jibu hili Kisona alitabasamu kidogo kisha akamtazama mke wa Mapombeka. Shemeji, unafanya masihara? Alisema Kisona kwa sauti taratibu kama vile wanaongelea kitu cha kawaida, lakini haikuwa hivyo kwa mke wa Mapombeka ambaye ni kama alishtuka kidogo. Shemeji, unataka kusema kwamba nadanganya? Ilikuwa ni sauti ya mshangao na mshtuko kutoka kwa mke wa Mapombeka. Tena uongo wenye hatari kubwa sana. Hata sijui ni kwa nini umekubali kudanganya na kumleta huyu mtu mshenzi huku ndani amuue mmeo, alisema Kisona huku anavuta mwili wa Isaya kutoka uvunguni mwa kitanda. Na hapo Dr. Wazam na mke wa Mapombeka wakashangaa sana. Shemeji, ina maana mmemuua? Aliuliza mke wa Mapombeka kwa sauti ya mshtuko mkubwa sana. Ndiyo, nilikuta nataka kuchoma drip kwa sindano, alisema Kisona huku anainama chini na kuchukua sindano yenye sumu. Hapo mke wa Mapombeka ambaye alishaelewa kilichomleta mule wodini kijana Isaya alisimulia jinsi walivyokutana na kumwamini kijana huyu, kisha akakubaliana aje kumwona mgonjwa. Basi huyu alituma kuja kuwamaliza wote hawa, na ni polisi ambaye si mwaminifu, na haya yote yalitokea kwa mipango ya hao hao washenzi, alisema Kisona huku anaonyesha kitambulisho cha Isaya kilichomtambulisha kuwa ni polisi. Mke wa Mapombeka alipewa onyo kutofanya mazoea na mtu yeyote, iwe anamfahamu au asiyemfahamu, na asimueleze mtu yeyote kuhusu kifo cha Isaya ambayo akina Kisona alimuingiza kwenye gari na kwenda kumtupa njia panda kwenda porini pembeni kidogo ya barabara ya vumbi, huku njiani wakipishana na gari la polisi aina ya Toyota Land Cruiser lililombeba SSP Kingarame kuelekea Makambako, huku akina Kisona wakielekea Njombe. Mona Lisa na Edgar walikuwa wameshamaliza kula chakula walichoiba kwenye kambi ya polisi, wakisukumia na chai ya moto, na ndicho kipindi walichosikia kelele za filimbi zikipigwa kwa fujo kwenye kambi ya polisi, na wote wakatazama upande wa kambi ilipo, wakiwaona polisi wakijikusanya na kuanza kutawanyika na tochi zao mkononi, wakizagaa kwenye machaka yaliyozunguka kambi ile, ikionyesha waligundua jambo. Mona, hebu tuondoke hapa, alisema Edgar kuwa anainuka na kuchukua kila kilicho chake, ikiwepo ni kibegi dogo la mgongoni na bunduki yake. Ilikuwa hivyo kwa Mona Lisa pia aliyechukua begi lake dogo la mgongoni, begi ambalo lilikuwa muhimu sana kwao sababu ilikuwa na ile tape ya video waliokabidhiwa na Lucas ambayo hata wao hawakujua ilikuwa na nini ndani yake. Kwa mbali waliweza kuona jinsi pilikapilika zilivyokuwa zinazidi kuendelea kwenye kambi ya polisi, wakisaka kwenye vichaka na kusambaa hovyo hovyo, lakini wao walitembea taratibu kuelekea upande wa magharibi wakikamata barabara ya vumbi. Tunaelekea wapi Edi? Aliuliza Mona Lisa wakiwa wanatembea. Tunaelekea barabara ya rami. Nadhani usiku hawezi kutuna na tutafika salama Njombe na tutapata magari ya kwenda Songea, alisema Edgar ambaye aliona hii ndio njia sahihi ya kutoka kwenye mapigano yale ambayo kwake hayakuwa na faida yoyote. Edi bwana, mbona mimi nimechoka, tupumzike kwanza alafu utajihimu kuondoka asubuhi, alishauri Mona Lisa ambaye alionyesha kweli amechoka. Okay poa, basi uje tafute sehemu ya kupumzika ili kesho tuelekee upande huu, nadhani tutatokea Njombe na hapo tutaelekea Songea, nadhani tutakuwa salama, alisema Edgar akionyesha upande wa kusini usawa mapoli. Kwa nini tusipite barabarani? Aliuliza Mona Lisa ambaye alikuwa amemshika mkono Edgar. Hatutafika mbali, tutakamatwa mara moja maana polisi wanaitumia sana njia, alisema Edgar kabla hajaona mti mmoja mkubwa mita kama 20 pembeni ya barabara, wakachepuka na kufuata ule mti ambao kwa haraka haraka waliona panafaa kupitisha usiku.
Pale Serena Hoteli baada ya nusu saa wale wakubwa wa polisi wakaanza kutoka vyumbani mwao na kukaa sehemu wakijitenga na watu wengine, ni kama walikuwa wametengeneza sehemu maalum kwa ajili yao. Na kati ya makamanda hao mmoja wao ambaye ni OCFFU alipitia mapokezi na kuomba simu, kisha akapiga kwa RTO na kumweleza kama alivyoagizwa kuwa afuatilie umiliki wa magari mawili aina ya Land Rover 110, huku akimtajia rangi za gari na nambari zake ambazo kipindi hicho zilikuwa ni TZB 110. RTO naye akaahidi kuwa kazi hiyo inaanza mara moja usiku huu. Na baada ya kumaliza kuwasiliana na RTO Ruvuma, OCFFU akaenda kuungana na wenzake, wakaendelea na vinywaji pamoja na chakula. Na ndicho kipindi ambacho mzee Anderson na mke wake walipoinuka na kwenda kuwasalimia makamanda wale wakimlenga RPC Ruvuma. Mzee Anderson, umekuja huku? Aliuliza RPC Ruvuma kwa mshangao baada ya kumwona mzee huyu mmoja wa matajiri pale mkoani Ruvuma. Nitawezaje kukaa Songea wakati mwanangu mpaka sasa hajapatikana? Alijibu Anderson kwa sauti ya kilevi huku mhudumu akiwaongezea viti na wao wakae. Na walipokaa tayari alisalimiana na RPC Ruvuma na kuwatambulisha wakina baba na mama Monalisa kama kamanda wenzake, hasa wale wanaotokea Iringa. Oh, pole sana mzee, sasa mbona umeelewa sana? Alisema RPC Iringa baada ya kutambulishwa bwana Anderson ambaye alionekana wazi kuwa amelewa sana, japo mke wake alijitahidi kujikakamua lakini alionekana wazi kuwa amelewa. Unawezaje kukaa macho makavu wakati unajua kabisa mwanao ameshikiliwa na majambazi? Aliuliza OCFFU kutokea Iringa akiunga mkono kitendo cha kina Mama Monalisa kulewa vile. Na baada ya hapo yakafuata maongezi mawili matatu, na kwa kiasi kikubwa ilikuwa anawapa moyo wazazi wa Monalisa kuwa binti yao yupo salama na juhudi za kumpata zinaendelea. Nadhani siku hizi mbili hazipiti kabla tujampata, alisisitiza RPC Iringa. Na wakati maongezi haya yanaendelea, huku nako mama na Baba Erasto ambao hawakusogelea kule kwa makamanda kwa kusudi la kujadiliana maneno ya Anderson, waliendelea na mjadala wao. Lakini anaonesha kuwa hajui lolote, alisema Baba Erasto, na mama Erasto akashauri, lakini inabidi Erasto awe makini sana. Maongezi yao yalimfikia vyema kabisa dereva bwana Anderson ambaye wao walizania kuwa haelewi anachokizungumzia. Umesikia Erasto, uwe makini unapofanya mambo yako, wasije wakajua wako zako. Oho, alisema mzee Misago huku akimtazama mwanae wa kiume. Hawezi kujua, nipo makini sana, alisema Erasto kwa kujisifu. Tukirudi kwa Mtabe mwenyewe, yani King, kituo cha kwanza baada ya kufika Makambako, kituo kikubwa cha polisi cha pale Makambako, ambapo SSP Kingarame alishuka kwenye gari na kuingia kituoni hapo alipomkuta askari wa zamu akiwa mapokezi huku mwenzie amejipumzisha. Na baada ya kusalimiana kijeshi, Kingarame aliomba kutumia simu ya pale kituoni, ambapo safari hii alipiga mara moja tu na kumpata kijana Mbosso ambaye alimpa maelekezo ya kwenda kuchomoa roho ya bwana Kanjubai haraka sana iwezekanavyo, tena usiku huu. Baada ya kumaliza kutoa maelekezo hayo yaliyotolewa ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo pasipo mtu yoyote kusikia, Kingarame alitoka pale kituoni na kuelekea Tazara, sehemu ambayo walikubaliana kukutana na Isaya baada ya kumaliza kazi, ambapo hawakutumia muda mrefu sana wakawa wameshafika sehemu ya makutano, lakini hawakukuta mtu yoyote. Walikaa sana sehemu ile lakini ikawa tupu, na ndipo Kingarame akatoa amri ya kuondoka kuelekea Njombe wakapumzike. Huyu tamrudia kesho, pengine bado anahangaika kuikamilisha kazi, alisema Kingarame, na safari ya kwenda Njombe ikaanza pasipo kujua kuwa Isaya wanampita njiani pale njia panda tayari ameshapoteza maisha. Tukirudi pande za Serena Hoteli, pirika zilikuwa zinaendelea huku tayari wazazi wa Monalisa wakiwa wamesharudi kwenye meza yao na kujiunga na rafiki zao, akionekana Kisona na watu wake wakiingia hotelini pale na kuelekea ndani kabisa ambako nao walitumia kama nusu saa hivi wakatoka wakiwa wamevalia mavazi ya kiraia na kukaa kwenye meza mbili za pamoja zilizokuwa zimesogeleana, huku wakina Kisona na Baba Edgar wakipitia mapokezi kwa ajili ya kufanya mawasiliano na familia zao, kisha kujiunga na wenzao na kuanza kupata chakula na vinywaji. Na ndio wakati alipoonekana SSP Kingarame akiingia mara pale, naye alipitiza chumbani kwake, lakini tofauti na wenzake hakutoka tena. Baada ya kuwasiliana na OCFFU aliyempatia maelekezo kutoka kwa RPC Ruvuma, RTO hakuona haja ya kulala mara moja, akavaa nguo zake za kiraia na kuingia kwenye gari lake la binafsi, kisha akaelekea ofisini ambako aliwakuta watendaji na wahifadhi wa nyaraka waliokuwa zamu usiku wa siku ile, ambao alishirikiana nao kuanza kufanya upekuzi wa majarida mbalimbali ya nambari za magari na wamiliki wake, tofauti na sasa ambapo hutumia kompyuta kusaka majina. Lisali zima likatumika kupata majina ya mmiliki wa magari hayo, yani Bwana Kanjibai, mfanyabiashara mwenye asili ya watu wa huko bara la Asia. Ina maana huyu mshenzi anahusika na hili, atatuambia kila kitu, alisema RTO ambaye mara moja alipiga simu kituo cha polisi Njombe na kutoa majibu aliyoyapata juu ya mmiliki wa magari hayo, na hapo akapewa namba za Serena Hoteli akielekezwa kuwa awaulizie wakina kamanda na polisi waliopo mara hapo. Hakutumia muda mrefu sana, RTO alifanikiwa kuongea na OCFFU na kumpatia matokeo, huku na wao wakijadiliana kwa pamoja na kutoa maagizo ya kuwa Kanjibai akamatwe mara moja. RTO akapeleka maagizo kwa OCD wa Songea atoe askari 6 wenye silaha. Walipita kwake haraka sana na ilikuwa hivyo ndani ya dakika 10 tayari askari 6 walisharipoti nje ya jengo la polisi mkoa. RTO akaungana nao na kuelekea katika njia ya nyumbani kwa Kanjibai ambako hawakutumia muda mrefu sana walifika mara pale na kukuta mlango wa nyumba hii ukiwa wazi, na waliposogea zaidi wakagundua kwamba mwili wa Kanjibai ulikuwa umelala pembeni ya mlango kwa nje juu ya dimbwi la damu mbichi kabisa, ikionyesha ameuawa muda mfupi uliopita. Pumbavu! Ina maana kuna mtu ambaye alikuwa anajua kuwa tunakuja kumkamata huyu mshenzi. Aling'aka RTO kwa kijaribu kumkagua Kanjibai ambaye alitulia tuli, yani juu ya dimbwi la damu. Huyu najua kwamba ana familia Songea, ina maana alikuwa anakaa peke yake? Aliuliza RTO, na hakuwa na askari mwenye jibu sahihi, hivyo wakaingia ndani na kuanza kuikagua nyumba, na huko ndani ilikuwa baraha, maana kila baada ya hatua kadhaa walikuta mtu akiwa amelala kwenye dimbwi la damu. Ilionyesha kuwa ni wafanyakazi wa mindi huyu ambaye mpaka wanamaliza kuikagua nyumba hii walishaona wafanyakazi wanne wa Kanjibai wakiwa wameuawa, mmoja akiwa wa kike na watatu wa kiume. Na walipohamia nje ya jengo hili la Muhindi na walikuta mlinzi mmoja pia naye akiwa ameuawa, na wote walionekana kuwa na matundu ya risasi kichwani. Da, kuna mchezo mchafu sana unaendelea hapa. Hebu pakizeni mili kwenye gari, alisema RTO huku anaingia kwenye nyumba ile na kutafuta simu ya mezani kwa ajili ya kumpigia RPC Luvuma kumweleza kilichotokea. Porini nako mita chache tu kutoka barabarani, chini ya mti mkubwa kama kawaida, Monalisa alikuwa amejilaza kwenye kifua cha Edgar aliyekuwa ameegemea mti mkubwa. Edgar, asante sana, alisema Monalisa ambaye licha ya kudai wapumzike kuwa amechoka lakini hakuonyesha dalili ya kulala. Asante ya nini Mona, alisema Edgar ambaye kiukweli macho yake alikuwa anashindana na usingizi wa siku tatu. Monalisa hakujibu kitu zaidi, alijikesha huku akizungusha mikono yake kwa Edgar akikutanisha mgongoni. Mara ghafla Monalisa akatulia na kuwa kama ameingiwa na huzuni fulani hivi, yani alikosa amani. Edgar, nikuulize kitu? Aliuliza Mona huku akiinua uso wake na kumtazama Edgar usoni. Niulize tu, sijawahi kuacha kujibu, alisema Edgar ambaye kiukweli alishazidiwa na usingizi. Utajisikiaje ukisikia kwamba navalishwa pete ya uchumba? Aliuliza Monalisa kwa sauti iliyonyongea, na Edgar alicheka kidogo akizuia mshtuko aliyoupata moyoni mwake. Muhimu ni kuona unaishi kwa furaha na amani, yani utoke huku porini ukiwa salama, alisema Edgar kwa sauti tulivu iliyoshindana na usingizi. Na hapo Monalisa alitulia kidogo kama anatafakari jibu la Edgar, kisha akaibana zaidi mikono yake akimkumbatia vizuri Edgar. Edgar, tukifika Songea tutaendelea kuwa marafiki? Aliuliza Monalisa kwa sauti ile ile ya kinyonge. Kwani unaonaje? Aliuliza Edgar huku akigeuza kichwa Monalisa na kukitazamisha usoni kwake. Kwani mimi nikitaka ndo itakuwa? Aliuliza Monalisa kwa sauti ambayo ilianza kuchangamka, na hapo Edgar akatulia kidogo akitazama uso wa Monalisa kwa sekunde kadhaa. Sikia Mona, mimi ni rafiki yako na sijawahi kuacha kuwaza juu ya urafiki wetu na sitoacha kuwaza juu ya urafiki wetu, alisema Edgar akimaliza kwa kusogeza midomo yake karibu na midomo ya Monalisa kwa lengo la kumpiga busu, lakini ikawa ni tofauti kidogo, maana ile anagusa tu Monalisa aliyehisi kuwa kinachofuata ni kubadilishana mate akaidaka midomo ya Edgar na kuanza kuvuta ulimi wa mwenzie, kisha wakaanza kubadilishana mate huku Edgar akichezea sehemu za masikio ya Monalisa alionekana kupendezwa na kamchezo haka, huku akisikilizia dudi ya mwenzie ilivyokuwa inamgusagusa maeneo ya tumboni kwa jinsi ilivyotutumka ndani ya suruali ya Edgar.
ambaye alihamisha mkono wake mmoja na kulikamata nyola Mona Lisa lilokuwa liko ndani ya t-shirt, kisha akaanza kulipapasa na kukamata chuchu, kisha akaanza kuchezea kwa kuziminyaminya na kumtekenya Mona Lisa ambaye alishindwa kuvumilia akajitoa kwa Edgar. Mwenzio najisikia vibaya, alisema Mona Lisa kwa sauti ya chini iliyojinyorisha, ungesema kwamba ni mtoto mdogo. Edgar akacheka kidogo. Unajisikiaje? Aliuliza kwa sauti ya masiara, pengine alishajua Mona Lisa anamaanisha nini. Mwili unachoka, alafu mpaka huku natekenya, alisema Mona Lisa huku akionyesha kwenye kitumbua chake, akimalizia kwa kicheko cha aibu. Kwani kukitekenya ndo unajisikia vibaya? Aliuliza Edgar kimtego. Ndiyo, mpaka najisikia kufanya, alisema Mona Lisa kwa sauti iliyojawa na aibu. Kufanya nini? Alitania Edgar huku akicheka kicheko kizito, huku usingizi ukiwa umeshaisha kabisa. Kwani wewe hujui? Mbona hata umesimamisha? Hatuwezi kufanya huko porini? Naam, kauli ya Mona Lisa ilikuwa ni kama ndimu kwenye ulimi wa moyo wa Edgar, maana mwili ulisisimka vibaya sana, akitamani kesho ifike wafike mjini. Haya, lala basi, kesho tutajaribu kuelekea mjini tukatafute usafiri wa kwenda Songea, alisema Edgar akizania kwamba ilikuwa ni kazi rahisi kuelekea mjini. Edi, tukifika mjini unataka nikufanyie nini? Aliuliza Mona Lisa kwa sauti kama ya kujaribu hivi, maana alimaliza kwa kicheko. Edgar alicheka kidogo tu na kufanya kama ameguna, sababu alijua jibu alishalitoa mwenyewe Mona Lisa. Lilikuwa ni jibu la Edgar lililomfanyia Mona Lisa acheke kicheko cha kitoto kwa sauti nyembamba. Umejuaje? Wakati mwanzo nilipanga toka siku ile uliponiletea zawadi ya chupi, alisema Mona Lisa huku akicheka tena, ikionyesha kuwa binti huyu ambaye ni bibi harusi mtarajiwa alishasahau kuwa ni mchumba wa mtu. Bado unakumbuka tu? Aliuliza Edgar huku akishika shavu la Mona Lisa na kulibinya kidogo, sio wa kumfinya. Ninayo mpaka leo, lakini sijawahi kuivaa mpaka imenibana. Nitakuonyesha tukifika mjini, alisema Mona Lisa kwa sauti nyororo yenye uhakika iliyoambatana na kale ka kicheko kake kale. Wawili hawa waliongea hili na lile mpaka Mona Lisa alipopitiwa na usingizi, akimwacha Edgar akiwa macho anapambana na hali yake. Taarifa ya kifo cha Kanjibai na wafanyakazi wake iliwashtua sana makamanda ambao walishindwa kuelewa nini kimetokea mpaka jambo lile limetokea haraka namna hii. Hapana jamani, kuna mtu kati yetu yupo nyuma ya hili na ninamtilia mashaka yule Kanali Kisona, alisema RPC Ruvuma na OCFFU wa Iringa akatoa wazo lake. Lakini kama ni yeye, kwa nini aliwaua wale majambazi badala ya kuwasaidia kutoroka? Hilo lilikuwa ni swali la kupinga wazo la RPC Ruvuma. Hebu kumbukeni kwamba alileta silaha 11 na tumeona marehemu 10 peke yake. Je, mmoja yuko wapi? Aliuliza RCO Iringa akionyesha wasiwasi wake. Inawezekana majambazi walikuwa na silaha ya akiba, alisema RPC Iringa. Lakini kwa jinsi ninavyomjua mimi Kisona ni vigumu sana kushiriki ujinga huu, alisema OCFFU wa Ruvuma. Na hapo wakajadiliana mpaka walipokumbuka kwamba RCO Ruvuma. Hapo walijadiliana mpaka walipomkumbuka RCO Ruvuma. Jamani, hivi Kingarame yupo wapi? Aliuliza RPC Iringa, na wote wakatazamana. Swali ni je, watamgundua Nyambisi Nyambirisi aliye nyuma ya huu mchezo kwamba ni Kingarame? Nadhani majibu tutayapata katika sehemu ijayo mara baada ya watu kuulizana. Watakuwa na maswali zaidi ya kujiuliza mpaka kuanza kuhisi ya kwamba huyu RCO Ruvuma anajiita King mwenyewe, King himself, Kingarame au kipenda mwite Manase Kingarame, kwamba ndo anahusika na mchezo huu mchafu. Majibu utayapata katika sehemu inayofuata. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu konki iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Bibi Harusi yuko tayari kutoa bikira yake ambayo anasema kwamba alipanga kumpa Edgar tangu siku alipomletea chupi, na amemwahidi kwamba akifika mjini basi atampa bikira. Bibi Harusi, unapoteza bikira yako bwana. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6, Bikira ya Bibi Harusi. Kumbuka mtunzi ni Edgar Mbogo. Kwa hisani ya SMix App unaipata simulizi yote kabisa ndani ya SMix App. Tembelea Play Store, download SMix App kisha fungua, search Bikira ya Bibi Harusi, utaipata yote kabisa mpaka mwisho ikiwa unafuatilia simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix.